Nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia. Usifikiri kuna mahali watakupa gari. Nataka niombe gari. Hujishughulishi, huna kazi ya kufanya, unafikiri utalikuta hapo junction wamelisahau. Fanya biashara za kwako, uwe na discipline. Achana na makahaba, achana na kutumia mali hovyo hovyo. Tulia, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kila kitu. Kama ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri receive, vya kiatu kinakaa upande.
Jesus! Jesus.
Lakini ingawa pia wako wazazi ambao walifaulu ndoto zao zikatimia, watoto wao wakafaulu, wako Dar es Salaam, wanafanya kazi nzuri, wamesoma. Ila swali langu, ile faida ambayo wazazi wako walikula wameipata? Yawezekana unalipwa mshahara mkubwa, unaishi hapa Dar, kila kitu, maisha yako safi, umewasahau wazazi wako kule kijijini, wanaishi kwenye tunyumba. Tunawauliza, nyie tuzeni waue leo au?
Ni vile tu wanawake wapo, wasingekuwepo ningesema kama kuna watu hawalizikagi ni wanawake, lakini kwa kuwa wapo siwezi kusema. Siwezi kusema maana wapo, afu wasingekuwepo ningesema kwamba hawa hawaliziki. Wewe hujawahi kuona unamhonga huku kuhonga, mnasemaje? Unamhonga 200,000, jioni anakuandikia tafadhali call me. Please call me. Unajiuliza, yani ile hela yote niliyompa ameshindwa kununua bando, paka tena nataka na salio langu nalo nimpigie.
Jesus! Jesus.
Wengine ndo kabisa fukuza mtoto kisa kamepata mimba nje. Nasema yani umeniaibisha, umepata mimba kabla ya kuolewa, sitaki nikuone. Halafu unasahau na wewe enzi zako ulivyokuwa unashughulikia mabinti za watu wakati wa ujana wako, ulitulia. Yawezekana wengine uliwapa na mimba ukawakataa. Leo kitoto chako kinapata mimba, unataka kuchukua panga na kata kichwa. Mbona wewe waliacha cha kwako? Yaani leo ndio unajifanya mtakatifu asiyekosea. Hivi akili yako huwezi hata kuliwind. Kuliwind kidogo kafika wakati wa ujana ulivyohangaika na tubinti twa watu, ulifikiri wewe wa kwako watakuachia? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Jesus! Jesus.
Kuna dhambi unazifanya leo watu wanakushangaa, lakini kiukweli dhambi zinazokutesa leo hazikuanza na wewe, ni source. Fikiria, babu yako alikuwa malaya, alioa wanawake watatu wanne, na wengine huko walikuwa wanamfumania kila siku analipa ng'ombe. Akazaa baba yako malaya, na yeye akawa na wanawake wengi wengi, malaya malaya malaya, wakakuzaa wewe. Si unaona na wewe ulivyopanga wanawake, unao wangapi? Ulimbukeni. Sasa kuna umalaya wa ulimbukeni. Yaani mtu anasema kwa sababu tunamaliza shule leo, graduation, tuagane. Ile tuagane nga. Amejirinda maisha yake yote. Ile mara ya kwanza anapata mimba. Mwingine anasema kwa ajili ya Christmas, kwa ajili ya mwaka mpya. Ile mara moja ndio inakuwa mara moja. Lakini wale malaya waliobobea, malaya hawapatagi mimba, wanajua kuzikwepa, ni wazoefu. Analala na wanaume watano kwa siku, yuko sawa. Lakini wale wa mara moja ndio wanaonekana malaya, amezaa nje, kumbe anasema ni mara moja, lakini dunia yote najua huyu ni malaya.
Jesus! Jesus.
Jana wa kiume na wa kike, dhambi zenu sio nyingi, ni moja. Ni moja mnayopambana nayo.
Hizo zingine za ulevi, wengine hata hamna interest na ulevi, sijui ubakaji, sijui kupora mali za watu, huna mawazo hayo, sijui vitu gani. Dhambi nyingine zote mmeshinda, mimi nagonga na muhuri nga washindi. Dhambi yenu ni hiyo hapo hapo.
Sasa nakuuliza swali, usitingize kichwa wala usionyeshe ishara. Kausha kama mwanajeshi anayekaguliwa. Nikuulize swali, unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zako? Usitikise kichwa
God have mercy upon us.
wala usionyeshe ishara kwamba sio au ndiye. We kausha tu kwamba unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zake. Yaani uwe mkweli wa nafsi yako.
Kwa sababu nilikwambia kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu kinahitaji neema ya Mungu. Wewe fikiria, serikali yenyewe ili watu wakae sawa imetafuta jeshi, polisi, sijui nini. Wote hawa wanajeshi wana bunduki, wana virungu, wana pingu, ili kumonyosha huyo jirani yako akae sawa. Yaani mpaka huyo jirani yako hakuibii, hakuchukulii vitu, hakusumbui, anaogopa hao bunduki, pisto. Lakini hapo alipo inawezekana umekaa na mwizi, ila anaogopa kufungwa.
Jesus!
Unasema mimi naomba nikifa msinipeleke nyumbani. Tukupeleke wapi? Mmebana makaburi ya watu hapa, Wazalamu wanashinda kuzika watu wao. Mnaogopa kuja kwetu vijijini kwa sababu huna nyumba, hujajenga, umekuwa maarufu mjini, kijijini hovyo. Haya, msisafirishe msiba, tutausafirisha. Tutausafirisha tukaone madudu yako.
Jesus!
Wewe binti wa maana, kanisa linakutegemea, alafu unakuja kuliwa kirahisi na hawa makrokodailo hao. Kwa nini wanakuharibia maisha? Yaani nataka nikwambie, hawa wakiharibu maisha yako hautawaona. Akiwa nakutafuta anasema hatukipata ball, mimi sina shida, mimi siwezi kukataa damu yangu, mimi. Mpe sasa. Alafu baadaye umwambie baby, surprise.
God have mercy upon us.
Surprise nini? Niko na ball. Anasema nani? Wanaume mko hapa? Hivi kama ndani huna chochote, unapoondoka nyumbani unaaga. Hatuagi. Yaani unakuwa kama unajinyosha, unajinyosha pale nje, unajinyosha unaambaa na ukuta na wall.
Lakini kuna wivu usio na akili. Na ndio maana kuna watu wengi wamepoteza waume wazuri kwa sababu ya wivu usio na nini? Na akili. Yaani kuna ngoja nianze na wadada. Kuna wamama ambao ana wivu na mume wake, lakini sio ule wivu tunaojua sisi. Wivu wako umepitiliza. Asione simu inaingia kwa mume wake, asione message. Yaani message ikiingia inaingia double, yaani kwake na kwenye simu. Yaani kwenye simu inalia chuchu na moyo wake chuchu. Yaani ni vile tu kale kabahasha kalikoingia kwenye moyo wake hawezi kukafungua. Kwa anasubiria huko, anauliza swali sio direct question, indirect. Yana ni nani? Sasa ili ujue, ukitaka kujua message iliingia na kwenye moyo wake, umwambie mind your business, ndo uone ambavyo hapata tosha. Kwa sababu gani? Kale ka message kameingia na kwake, lakini ukimwambia Voda wanadai kifurushi chao, hey Voda nao.
Kuta amewapromise mabinti sita, alafu unafika wakati wa serious ya kuoa, haoi hata mmoja hapo. Ameenda kuoa mbali. Ndio pastor anatangaza. Kijana fulani amepata mchumba ila yuko Michigan. Ha? Kijana simama, anasimama. Unakuta mabinti wanamwangalia kama vile kanisa limetembelewa na pepo.
Umetembelewa na shetani. Akasema huyu. Ndio unakuta pastor anasema piga makofi, tu binti hatushangirii. Maana tunasema tumshangilie pepo huyu.
Hakuna watu complicated kuishi nao kama walalamikaji. Nilikuwa nafundisha mahali, niliwaambia unajua ulalamikaji ni hulka ambayo watu wengine wamezaliwa nayo. Yaani alianza kulalamika akiwa tumboni mwa mama yake. Yaani yuko tumboni analalamika, amechelewa kutoka, anarusha mateke, analalamika. Kamezaliwa katoto kalalamikaji yako. Wakati mwingine hata kakinyonya, wakati mwingine mama anakuwa hakushiba sawa sawa, kanajaribu kunyonya afu hayatoki. Kanalalamika na kung'ata na kupiga, utafikiri kamelipia bili.
Kama Mungu angeshuka, tungemwambia mzee, rekebisha mahali fulani. Ehe, unatakaje mgogo? Mimba ziwe zinaingia double. Yaani anapopata mwanamke pa, mwanaume pa, wote wanakuwa wajawazito. Sasa mtu anasema mimi usingizi silali. Kwa nini? Nadaiwa. Ruto anadaiwa trilioni ngapi? 14 nafikiri. 14 anadaiwa Ruto. Lakini analala mpaka walinzi wanazunguka nyumba yake kwamba msimsumbue mzee amelala. Sasa kama mwenye trilioni 14 analala, alafu wewe una 100,000 tu ndio inakusumbua. Una 200,000 eti hulali. Wenzio trilioni. Hey. Yaani eti, yani kuna mtu ananidai 50,000, mchungaji silali, sijui mimi nijinyonge. Ujinyonge kwa ajili ya 50,000? Jinga kabisa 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 huo. Yaani unajinyonga ili iwe nini? Mwambie jirani yako hafi mtu hapa hata kama nikidaiwa. Niliwaambia siku moja hapa, ukiona watu mama sister in law, sijui mother in law, sijui neno wanakaa vikao kusema, waambie msifanye vikao na njaa. Mkitaka kufanya vikao nipeni budget. Unawaambia hamwezi kunijadili mtu mkubwa kama mimi, alafu mnanijadili mnapiga miayo. Hebu niambie rafiki yangu, unamjadili mtu kama huyo, alafu huna soda, huna juisi, huna mtu kama huyo, hisi ni kumdhalilisha. Mtu kama huyo natakiwa unamsema unakula kuku. Ndio level yake. Jamani, msituleti down. Sisi wengine ni wa level za juu. Msitujadili mkiwa na njaa. Msitujadili mkiwa mko hoi. Yaani watu wanamsema mpaka marehemu. Sasa sembuse wewe unatembea. Sasa kwa nini waniseme pembeni? Wanakuogopa. Wewe ni mbabe. Wewe ni bouncer. Wewe umewazidi katika vitu vingi. Uko level ya juu. Watakufikiaje kule juu kama hawezi kukaa vikao siri? Waulize wanaume wanaoishi na wanawake wasiowatolea mahali. Unaishi na mtoto wa watu hujalipa mahali. Kuna sauti kwenye nyumba. Ukitaka kuomba chakula unazunguka. Unasema hivi sijui saa ngapi saa hizi. Anasema kwa nini? Hey, nataka tu kujua sijui saa ngapi. Anasema saa 8. Hey, kumbe ndio maana. Ndio maana nini? Yaani ubao. Ya, unaogopa kudai. Unadaije chakula kwa mwanamke ambaye hujamtolea mahali? Sione wanawake hawa wakati mwingine wapole, abe. Ukafikiri wengi wana pretend maisha wanayoishi na waume zao nyumbani ni shida, tabu. Kuna wanaume wameacha hata kusali. Anasema kama nasali kanisa na kusali mke wangu huyu anayeninyanyasa, bora nikaage nyumbani tu. Mama, haleluya.
Mbona hapo hamshangilii?
Mwambiege kabisa mume wako wazi. Mwambie kabisa humu ndani tutavurugana, tutakosana, hatutaelewana, tutanuniana, kuna wakati nitalia, kuna wakati nitacheka. Humu ndani kila kitu, vurugu zote zitakuwepo hapa ndani. Ila kwangu divorce, forget. Mwambie forget about divorce. Hata kama kuna siku hatutasalimiana siku mbili tatu, ya tatu tutacheka, tutaoga wote.
Na siku zote kama kuna wanafiki ni wachumba. Wana pretend kitu ambacho hana. Anakuwa mpole. Yaani hatukimsalimia hata mwanaume anatamani na yeye pole. Yaani anavaa maisha fulani ya kupretend. Yaani akikutana na wewe anasema, oh, Bwana asifiwe, habari, Mungu mwema, kwa kweli tunamshukuru Mungu, unaendeleaje? Yaani mtu wa kiroho. Yaani unamuona kabisa bonge la kijana, mpaka binti anasema nilichelewa wapi, nilichelewa wapi kumpata huyu. Mpaka kijana anasema haka kabinti kalikuwa wapi, kalijificha wapi, maana ni kapole. Unaweza kufikiri yale ndio maisha, kumbe mapretenda wanafiki.
Mchungaji anapokuuliza utakuwa tayari katika shida na raha, unasema eh. Uliwahi kuziona shida zake? Uliwahi kuona mateso yake? Uliwahi kuona? Unafika nyumbani mmekaa naye, unaweza kujiuliza swali, ndio zile nisema yes I do. Hey. Hey. Ndio yale niliuliza katika shida na raha, nisema Mungu anisaidie. Haya. Hey.
Jesus.
Sasa wewe mnaamka asubuhi unataka ya supu, amekurushia. Una mchana unasema ranchi, amekurushia. Jioni unasema hiki, amekurushia. Hamjalala, bando, nataka bando, niunge airtime, si nini. Atavumilia siku ya pili, ya tatu. Mwisho anaanza kujiuliza, hiki kiumbe nitakiweza kweli kwa mwendo huu? Yaani sijamuoa tu ananisumbua hivi akiwa ndani.
Jesus.
Nikasema wakati mwingine mabinti tumieni akili ya kuteka vichwa vya wanaume, kwa sababu vichwa vya wanaume havitaki hela zitoke mara kwa mara. Kwa wakati mwingine jikaze, hata mkitoka out mmekula mmemaliza, wahi mara moja kuomba bill na nani ile. Kabla haja gusa pochi yake umwambie nishalipa tayari, twende. Ha, umelipa? Umelipa. Nataka nikwambie atakupenda mpaka ndoa. Kuna watu wengine kwenye familia Mungu amemuinua kuliko wengine wote. Usifikiri Mungu alikuinua kwa bahati mbaya. Mungu amekufanya uwe kisima cha familia yenu, uwe mti wenye kivuli. Waliopigwa na jua waje kupumzika kwako, walioharibiwa mioyo yao waje kupata faraja kwako, waliopigwa na maisha waje kunywa maji ya baridi kwako. Mungu amekuinua katikati ya wengi. Usifikiri wewe ni mjanja, usifikiri wewe una akili nyingi, usifikiri wewe ni good planner. No, Mungu amekuinua katikati ya wengi.
Kuna tumama majanga, ni vile wanaume huwa hatuwezi kusema. Ni vile wanaume tumeamua kufa na tai shingoni, kwa sababu hatukienda kushitaki, unashitakije? Unaendaje mwanaume polisi kwamba polisi, nina shida. Shida gani? Mke wangu amefanyaje? Ananinyanyasa. Hivi mwanaume utaenda kweli? Tena mwanaume wenyewe wa Arusha. Yaani Masai akashitaki kwamba yeyo Mwarusha kabisa kashitaki Meru.
Kuna tumama majanga, ni vile wanaume huwa hatuwezi kusema. Ni vile wanaume tumeamua kufa na tai shingoni, kwa sababu hatukienda kushitaki, unashitakije?
Unaendaje mwanaume polisi kwamba polisi, nina shida. Shida gani? Mke wangu amefanyaje? Ananinyanyasa. Hivi mwanaume utaenda kweli? Tena mwanaume wenyewe wa Arusha.
Yaani Masai akashitaki kwamba yeyo. Mwarusha kabisa kashitaki Meru.
Enda kwenye harusi nyingi mabinti hawashangilii. Unajua kwa nini? Analiona li mwanaume linalofunga ndoa ni shetani, li Boko Haramu kabisa. Liliharibu maisha yake, alikosa na wachumba wa kweli kwa kulisubiri tapeli. Na wengine mnanisikia hapo, umepanga mabinti wa watu foleni. Na ninakuonya katika jina la Yesu. Niko kwenye madhabahu, kawaambia ukweli kwamba mimi sio muoaji, ni mharibifu.
Kuna connection ya yule shangazi tu, tabia twake alikuwa haheshimu wanaume, na wewe unasimama mbele ya mwanaume. Yaani lile roho limekaa ndani yako, unamwendea mpaka mwanaume mwilini. Nipige! Nipige! Wanafikiri roho ni ya kwako, kumbe ni roho ya ukatili kutoka kwa shangazi. Ndio maana mpaka leo umekuwa kama mama kakorofi. Ukianza kuongea na mume wako mpaka naongeza sauti ya TV. Hamna, nisikilize. Kaka. Anaenda na kwenda kulala. Unalala, unalala.
Jesus.